Makamu mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Bi Dominata Rwechungura ameeleza mikakati yao kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Naye kumbuke kuwa tarehe 9 ya mwezi wa 5 chama hicho kilitangaza kumuunga mkono Rais Dr. John Pombe Magufuli katika nafasi ya urais, na walisema kuwa hawatamsimamisha mtu yoyote kugombea katika nafasi hiyo kutokana na kuridhishwa na kazi anayoifanya Rais Magufuli.
Mipango yetu kuelekea uchaguzi mkuu kama chama cha Tanzania Labour Party, mipango tumeisha ianza katika mkutano mkuu, na wajumbe wote wa mkutano mkuu walipewa majukumu ya kutafuta wabunge. Wakisha watafuta chama kama chama, kamati kuu na halmashauri kuu tunawapitisha pale sheria ambazo zitaruhusu. Mipango yetu ni kuandaa zana sasa za kuingia uchaguzi mkuu pamoja na bendera, kadi, ilani, muda ukiweza kufika. Mipango mingine inakuwa ni mipango ya pesa. Mipango ya pesa hiyo inakuwa ni mkakati wa wadhamini kuhakikisha wanalinda mali za chama, lakini kuhakikisha tunapata na pesa za kuendesha uchaguzi mkuu. Hiyo ni mipango hipo ndani ya chama chetu. Siwezi kuanza kutaja ni nani atatusaidia, nani atatusaidia, hapana. Lazima mnapoingia uchaguzi mkuu mnajipanga. Uchaguzi ni mkubwa, pamoja na kwamba tunakiunga Chama cha Mapinduzi mkono, lakini tutapeperusha bendera, tutaingia kwenye kampeni, tunahitaji magari ya kuingia kutembea nchi nzima. Lazima chama tuna mipango yetu ambayo mingine siwezi nikaitoa sasa hivi kwa sababu bado ni mapema mno.
Kwa kawaida chama chochote cha siasa kinapata ruzuku kutokana na nafasi ya uwakilishi bungeni, lakini chama cha TLP hakina hata mbunge mmoja. Je, wanawezaje kujiendesha kutokana na kukosa sifa za kupata ruzuku?
Ni kweli hatuna mbunge hata mmoja, kwa hiyo hatuna ruzuku, lakini tuna diwani. Diwani ni mmoja ambaye ruzuku yake ni hela ndogo, karibu 60,000 kwa mwezi, ni hela ndogo. Kwa hiyo kama chama ni lazima muwe na wafadhili ambao wanaweza wakawaendeshea chama. Lazima muweze kuwa na vyanzo angalau vidogo vya mapato. Mna miradi midogo midogo kama pale kwetu TLP tuna miradi ya mama ntilie, tuna miradi ya stationery, tuna miradi midogo midogo. Hiyo hiyo miradi midogo ndo tunabanabana nayo kuweza kukiendesha chama. Lakini tunaweza kutafuta wafadhili wazuri wenye nia nzuri tu waweze kutusaidia bendera, kadi, kwa sababu chama ili kiweze kwenda ni lazima muwe na bendera, ni lazima muwe na kadi, ni lazima muwe na ilani. Tunahangaika na hiyo miradi yetu midogo midogo, lakini bado tunapenda kukaribisha wafadhili wenye nia nzuri waweze kutufadhili kama uchaguzi huu mkuu ambao tunaweka wabunge. Mheshimiwa Rais tunamuunga mkono, lakini sio tunamuunga mkono hivi hivi, tunamuunga mkono, tunahitaji pesa za kuweza kupeperusha bendera, tunahitaji magari, tunahitaji maspika ya kuweza kutangaza, tunahitaji vitu vikubwa. Umeona, tunakaribisha wafadhili kama chama wenye nia nzuri. Nia yao hiwe ni kweli wanachotupa ni kweli tunaenda kumuunga mkono rais, ni kweli tunawaenda kuwaunga mkono wabunge. Lakini mfadhili wa kutupa pesa za nia mbaya, hizo sisi hatutampenda na hatumruhusu, ana nafasi TLP.
Charles Mandia, Mlimani TV, elimu kwanza.